Shule ya bweni ambayo imesajiliwa kwa namba za usajili S3580 pamoja na namba ya kituo ambayo ni S3764. Shule hii kabla ya mwaka 2020 ilikuwa chini ya umiliki wa watu binafsi, lakini kwa juhudi za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma ambalo linasimamiwa na Baba Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya pamoja na Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi, kwa juhudi zao walifanya jitihada kila linalowezekana kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa chini ya mikono yao, na hii ni baada ya hao wamiliki binafsi kuonyesha nia ya wazi kutoka mioyoni mwao kwamba hawana uwezo wa kuendeleza tena taaluma kupitia shule hii. Ndipo Jimbo Kuu Katoliki kupitia viongozi wetu wakuu wa kidini ambao wanatuwezesha leo hii kuwepo hapa, Beatus Kinyaiya Baba Askofu Mkuu na msaidizi wa Askofu Wilbrod Kibozi, wao wametusaidia sana kuhakikisha kwamba shule hii inakuwa mikononi mwao. Lakini wao hawako pamoja kwa moja, wametuletea mlezi wetu, meneja wetu, padri wetu, mwakilishi wetu Father Padri Emmanuel Emili Ndechihiro, ambao ndio mkono wao sasa kuhakikisha kwamba shule hii inaendana na dira ya kanisa, lakini na vision na dira yake elekezi ya kutoa huduma kwa jamii. Shule hii iko chini ya mwamvuli wa Kikatoliki, lakini haifundishi dini ya Kikatoliki. Yenyewe inatoa elimu na kufundisha maadili ya kidini na hofu ya Mungu kwa wanafunzi wa dini zote. Tunao wanafunzi wa Kiislamu na tunao wanafunzi vile vile wa imani zingine, wote wako hapa. Kwa hiyo mnamo Julai 2020 shule hii rasmi ilikuwa chini ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kutoka hapo shule hii kihistoria yake ilikuwa na wanafunzi wachache, takriban wanafunzi 50. Lakini sambamba na hilo, kanisa lilifanya jitihada juu ya juu na chini kuhakikisha kwamba linaitangaza shule hii upya, kujenga imani upya kwa jamii kwamba sasa jimbo liko pale na limedhamiria kuisaidia jamii katika nyanja ya elimu. Ndipo wanafunzi wakaongezeka kwa idadi yao, walimu walikuwa 7, lakini walimu wakaongezeka mpaka leo hii tunao walimu 12. Sambamba na hilo, miundombinu ilikuwa hafifu mno. Tulikuwa na maabara moja ambayo ilikuwa haina vigezo kulingana na miundombinu yake. Tumeboresha mpaka jengo hili tulilopo ndio maabara ya kisasa kabisa ambayo ina vifaa vyote kwa mjibu wa mwongozo wa Wizara ya Elimu, maabara za kisayansi kwa ajili ya vitendo zinavyotakiwa kuwa. Tuwapigie makofi walezi wetu wa Jimbo Kuu Katoliki.
Tuwashangilie sana, makofi mengi.
Hivyo basi, kwa kusema hayo, mpaka leo hii tuko hapa ni kwa sababu ya jitihada za Jimbo Kuu Katoliki chini wa walezi wetu wa kiroho, kwamba wameona haja sasa lazima tukutanishe wanafunzi wa shule zote, kwa sababu jimbo liko na shule tatu hapa jirani. Tunaye shule ya Mtakatifu Pio, Clara na Christopher, na ndicho kilichokifanya leo hii hao wanafunzi wote wako hapa ili waweze kupata miongozo na mwenendo wa elimu yetu ikiwa inasimamiwa na jimbo. Katika hili tutaangalia jitihada za mwanafunzi katika kupambania elimu yake, kama maandiko yalivyosema leo kwamba ukipanda hafifu utavuna hafifu. If you work hard, you'll do what? Tumesahau. If you work hard, the work it works. Hivyo kwa mwanafunzi apate dira, lakini sio hivyo tu, lakini pia wafanyakazi wote, walimu na sio walimu, tukio hili liwa internalize, kuwapa uelewa wa pamoja kwamba wao sasa na shule hii ambayo inaitwa Christopher ni jamii moja, wanafunzi kutoka Clara, Pio na Christopher. Tukio hili liwafanye kwamba ninyi ni familia moja. Kwa mazingira yote tukiona vyema na haki, uje Christopher jisikie huko nyumbani. Wanafunzi wote mwangalie mwenzako, mwambie kuja Christopher jisikie huko nyumbani, mwambie mwenzako ndio, usihesitate kwamba where am I, utakuwa nyumbani kwenu kabisa, sababu walezi wetu ambao wanatufanya tuweze kusimamia lengo hili la elimu ni wamoja. Uzuri meneja wetu wa shule zote ni Padre Emmanuel Ndechilo, yuko hapa. Kwa hiyo wanafunzi wa Clara na Christopher na Pio hapa wote ni nyumbani kwenu. Karibuni sana.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kama ambavyo MC amenitangaza, ameintroduce, mimi ndiye mwenyekiti wa kamati hii ya Bonanza. Kwa majina naitwa Madam Cecilia Elia Juma, ni mwalimu wa hapa Christopher Sekondari. Nitakuwa na maneno mawili. Kwanza, shukrani kwa makundi mbalimbali, lakini cha pili ni lengo ambalo limetukutanisha hapa Christopher. Nikianza na neno la kwanza ambalo ni shukrani. Shukrani hii itaenda katika nyanja tatu kubwa. Nyanja ya kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tupo hapa, tulipanga kama kamati kwamba tarehe fulani tukutane tufanye 1 2 3. Tutafanyia wapi Christopher? Lakini sio kwamba ni sisi ambao tumewezesha haya yote, ni Mungu mwenyewe ambaye amewezesha. Hata pia wamesafiri kutoka kwao ambao wamekuja hapa, Clara wamepanda magari wamekuja hapa. Kwa hiyo haya yote yamefanyika kwa ajili ya uwezo na neema za Mungu. Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi mengi sana. Lakini cha pili, shukrani kwa meneja wa shule. Tulikaa kama kamati kwamba tufanye nini tarehe 10, lakini tukamwambia baba kwamba tunataka kufanya 1 2 3 kwa shule zetu hizi kwa malengo kadha wa kadha. Yeye hakukaa nyuma wala hakulegea, akatutia mkono, akatusapoti sana, na ndio maana hata leo hapa harufu ni tamu, ni kwa ajili ya sapoti zake ambazo ametupa. Naomba pia tumpigie makofi baba. Lakini tuna cha kufanya kwa huyu baba, sio kwamba kumpa fedha wala si kumpa gari havitatosha. Cha zaidi ni kumwombea, hasa zaidi katika utume wake. Mungu amjalie wepesi maradufu. Shukrani za tatu basi zitaenda kwa washiriki wote walioko hapa ukumbini. Tungekaa sisi kama kamati, tuko watu 9, Clara watatu hapa kwetu watatu na pia watatu, kwamba sisi tunapanga afu tunakuja sisi kama sisi. Hiyo sio sherehe wala hiyo sio bonanza. Lakini tunashukuru ninyi nyote kwa umoja wenu, kwa kutujia kwa ajili ya kufanikisha hili. Mmeacha mambo yenu huko, mlikuwa kama wanafunzi leo, mlikuwa na leo mimi nitasoma history, lakini umeacha umekuja hapa. Kwa hiyo hiyo nayo ni discipline mojawapo. Mungu awabariki zaidi, hasa zaidi kwa ajili ya kushiriki. Na neno la pili ambalo nilizungumzia ni kwa ajili, kwa nini tumefanya bonanza. Bonanza hii tumeifanya kwanza kwa lengo moja, hasa zaidi kukuza umoja katika shule zetu hizi tano. Umoja upo, lakini lazima ukuzwe. Utakuzwa na nani? Utakuzwa na sisi wenyewe. Kwa kufanya nini? Kwa kufanya matukio kama haya. Lakini pia kwa ajili ya kukuza upendo baina yetu. Kwa maana mkikutana kuna mambo ambayo mtashare, mtaoneshana upendo, mtafarijiana. Kwa hiyo hilo ndilo lengo. Lakini lengo la mwisho ni kufurahia maisha ya shule kama mfanyakazi wa shule, lakini kama mwanafunzi pia wa shule. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo yetu ambayo yametukutanisha hapa siku ya leo.
Naomba tumpigie makofi.
Kristo. Basi mimi kwenye mahubiri nimeshaongea mengi, ningependa niseme matatu. La kwanza ni neno la shukrani kwa kila mmoja, tukianzia kwa Mwenyezi Mungu na kila mmoja wetu aliyeshiriki. Jisikie uwepo wako na kazi uliyofanya ina thamani kubwa mbele ya Mungu na mbele ya jamii unayoihudumia. Tujipongeze kabisa kwa hilo. Jambo la pili ni utekelezaji wa majukumu ambayo mwenye shule ametuelekeza, anataka yawepo.
Hasa alipokuja hapa kufungua shule hii rasmi. Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, askofu wa Jimbo Kuu la Dodoma, pamoja na msaidizi wake sasa Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi. Umoja wa shule hizi uwepo. Tumelitekeleza hilo na tunamshukuru kwa sababu ametuwezesha na ametuagiza. Japo hayuko hapa, tumpongeze na kumshukuru. Ujumbe wake kwangu na kwako ni huu hapa: wewe ni wa thamani sana, tunakupenda na tunakuhitaji. Wewe ni wa thamani sana, tunakupenda na tunakuhitaji. Hilo ninalisikia mimi nikiambiwa hivyo kwamba ni wa thamani uwepo wangu mahali hapa na lile nalolifanya. Naomba pia liwe hivyo kwa mfanyakazi na liwe hivyo kwa mwanafunzi. Na kwa thamani hiyo tunawajibika kuzijenga hizi taasisi kwa ajili yetu na kwa ajili ya kizazi kijacho. Kristo. Jambo la mwisho ni kuwakaribisha ambao watatupatia neno. Nishukuru kwamba mwakilishi wa afisa wa elimu kata yuko hapa, ambaye ndiye wizara yenyewe, ndio wizara yenyewe, ndio serikali yenyewe katika mtizamo wa kielimu. Uwepo wake ni wa thamani kubwa. Ni uhakika kwamba tunachokifanya kinaendana na kwa nini hizi taasisi ziwepo. Ni kwa nini hizi taasisi ziwepo? Hizi taasisi zipo kwa malengo ambayo pia serikali imeweka na utaratibu wake. Kwa uwepo wake ni uhakika kwamba naweza kasema hatujavunja taratibu za kishule. Tumpongeze kabisa kwa kuwa pamoja nasi. Basi naomba nimkaribishe aweze basi kutushirikisha ambayo ataona yatatufaa, na kama kuna maelekezo ambayo ataweza kuboresha katika mambo yetu ya elimu aweze kutupatia maelekezo na mambo mengine. Karibu sana mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mweza wa yote aliyetufanya leo tunapendeza, tunacheka, tunafurahi. Pigieni Mungu makofi. Kwa heshima na taadhima, napenda pia shukrani zangu za pili kupeleka moja kwa moja kwa mgeni rasmi ambaye yuko mbele yetu hapa, lakini vile vile kwa meneja wetu anayesimamia hizi shule zetu za kanisa. Mungu akubariki sana na Mungu akupe baraka za kutosha kwa jinsi ambavyo unatuongoza vyema na wala hatukosei. Mungu akubariki sana kwa hilo. Lakini vile vile nina heshima kubwa kama mwakilishi wa idara ya elimu kuwashukuru pia viongozi mbalimbali walioweza kufika hapa, kwa maana kwamba kuna walimu wako hapa. Jamani, tuwapigie walimu makofi wote. Vile vile kuna watawa ambao tunapoyumba katika mambo yetu ya kiroho na nini, daima wanatuombea sana, nao tuwapigie makofi jamani. Na mwisho katika shukrani zangu, naomba pia tuwapongeze wanafunzi wetu jinsi walivyopendeza na jinsi ambao wametusherehesha. Bila wao tusingekuwa hapa. Tuwapigie makofi mengi sana. Meneja, kabla sijaanza kuzungumza, kwanza kwa shukrani zangu, moyo wangu unanionyesha kwamba hapa ndani kuna mawaziri, kuna wabunge watarajiwa, tena wapo wamejaa huko. Sisemi hilo, sielewi kwa nini nilikuwa namnong'oneza mwenzangu hapa kwamba there was a good time wakati nasikiliza debate. Mimi napenda sana Kiingereza, lakini very unfortunately sijaweza kumaster Kiingereza vizuri, na leo nimeona kwamba mimi ni mwalimu, tumewatengeneza hawa watoto from the grassroots, lakini leo kuna kitu ambacho nimejifunza. Wapigieni watoto makofi mengi sana. I love you guys and keep it up. Hakuna mengine ambayo tunatafuta. Nilitamani sana kama ingekuwa leo Tunaozungumza nao katika ukumbi huu ni wazazi wengi sana, ili ujumbe huu uweze kutapakaa kila mahali. Kwa nini? Nimejifunza kupitia ili bonanza kwamba everybody should work hard kupata fedha na kumpeleka mtoto shule, kwa sababu kuna vitu ambavyo leo nimeonyeshwa hapa. Na mliona hata yule mtoto mmoja aliweza kumchallenge mwenzake akamwambia kwamba wewe kama unajifunza katika hizi sijui traditional nini education na nini na distance, unawezaje kwenda kama mzazi wako asingekuwa na nini na fedha? Si mliona hiyo eh? Kwa hiyo ndugu zangu, bila kupoteza muda sana, nijikite tu kusema kwamba kwa sisi kama idara ya elimu tunapongeza sana umoja huu ambao umefanyika. Na bahati nzuri shule zote hizi wakati zinaanza, mimi tayari nilikuwa nafanya kazi wilaya ya Kongwa. Wakati ile Clara inaanza, mimi ni mwalimu mkuu shule ya msingi Mlali B, naiona kabisa hivi, na tulikuwa tunashinda mission kwa sababu bahati nzuri wale masista tulikuwa na cooperation na nilikuwa na mwalimu ambaye ni sister pale. Lakini leo Clara tunayezungumza ni Clara nyingine, au sio jamani? The same applied na Pio. Wakati Pio hii hapa yuko, nilikuwa mwalimu mkuu Njoki. Na product ya watoto wangu wengi wamekuja hapa miaka hiyo na mpaka sasa hivi walikuwepo, si ndio eh? Sasa nakuja kwenye point ya Christopher. Christopher is taking over. Clara na Pio mjiandae. Nyewe wenyewe mmeona hapa. Simeona eh? These guys are coming. Wako vizuri. Na nilichofurahi kwa sababu hii ni familia moja na baba yetu ni mmoja. Kwa hiyo naamini kwa jinsi ambavyo mimi naamini kanisa la Katoliki katika masuala ya kielimu, baada ya muda sio, miaka sio mingi, tena sio mingi, labda mwakani. Mwakani najua Christopher ambayo ilikuwa inazungumzwa zamani, tunapopanda magari tunaona kashule gani kale. Sasa hivi hata mimi mwenyewe nimefika hapa leo, nimeshangaa kuona mazingira mazuri sana, na mpigieni mkuu wa shule pamoja na management ya kanisa makofi jamani, wapongezeni. Nimeona mazingira mazuri, na tunapo shape education we have to state and to create a good environment, very attractive environment. Najua tu sasa hivi kwenye masuala ya infrastructures wataendelea kutengeneza vizuri na in a modern style ikifanana na shule zingine za Katoliki ambazo mimi nazifahamu vizuri. Na hilo najua itakuwa kwenye mipango na Mungu atawabariki katika hilo. Jambo la pili kwenye swala la elimu, sisi wilaya Kongwa tunafanya vizuri katika masuala ya kielimu kwa sababu tunapata support kubwa sana inayotokana na ufaulu mzuri wa hizi shule za Pio, Clara, na hizi hapa zingine zote ambazo ni shule za kanisa pia na hizi private zingine. Kwa hiyo ninajua kwamba kuna nguvu kubwa inayofanyika kwa ajili ya hii hapa, na hizi jitihada zinazofanyika ni kuendelea kuitangaza hii shule. Kingine labda ambayo tutasaidiana ni kuendelea kuitangaza shule katika mena nzuri ili tuweze kupata wateja wengi, kwa sababu najua mazingira yatakuwa rafiki, mabweni yatajengwa hapa na nini kama ilivyo tu pia kule, na tutakuwa wateja wazuri katika hili hapa. Kikubwa zaidi pia sisi kama management ya education tunaona mabadiliko. Tunaona mabadiliko makubwa tangu shule iliyokuwa inamilikiwa na mtu binafsi na sasa hivi inapomilikiwa na kanisa. Tunaanza kuona kwenye ufaulu hata madarasa tu mengine ya chini, kwa sababu tusipozungumzia tu form 4 peke yake na form 2, hata madarasa tu mengine tunaona performance yake ni nzuri. Jamani, wapigieni walimu makofi. Lakini pia wakati nakuja hapa, hata ukisikiliza kwenye michezo iliyofanyika hapa, Clara naifahamu vizuri, pia naifahamu vizuri. Lakini watoto wa Christopher na wenyewe jamani wamo, wameleta challenge nzuri sana, wapigieni makofi. Kwa hiyo hilo ni sehemu pia ya kuitangaza shule vizuri. La mwisho nisiongee sana, nirudi kwa upande wa wanafunzi. Wanafunzi, ndugu zangu, wanangu, wadogo zangu, nani ambaye hajajisikia wivu jinsi ambavyo wale wenzenu ambao ni your representatives walivyokuwa wanafanya presentation yao hapa? Nani ambaye hajataka kufanana na fulani au kuwa zaidi ya fulani? Si mko wengi eh? So the best way to achieve is just to try to create your own strength, to struggle by any means to cater your goals. No success without pain.
Kwenye ibada ya leo na kwenye misa ya leo, mtumishi wa Mungu umemaliza kila kitu. Mimi nimekuwa very inspired na misa ambayo umeendesha na ujumbe ambao tumepewa na mtumishi wa Mungu unatosha sana kuwa kama ni taa na dira katika maisha yetu. Naombeni mnaporudi mashuleni, twendeni tukapambane. Maigizo yaliyofanyika hapa, yale ya ulevi na nini na nini, sijui nani, sijui wale madada poa, sijui na nini, yale yamefanyika tu hapa ili tuweze kucheka na kufurahi, lakini it does not even snoop kwamba those things has been entertained within our educational institution. Havipo vitu kama hivyo, si ndio? Mnajua eh? Msije mkafikiri labda tumefanya hivyo na nini, labda sometime labda tunaenda kuwa hivyo. No. Hiyo tumefanya hivyo temporary kwa ajili ya kucheka na kufurahi na kufanya muda wetu kwenda vizuri, sawa eh? Kwa hiyo basi, baada ya kuzungumza hayo, mimi niwashukuru sana kwa kutualika pia, na tuendelee kusaidiana katika kuijenga shule. Lakini pia sifa kede kede, naomba nimpongeze mwalimu mkuu mwenzangu hapa kwa sababu yuko vizuri. Nadhani hata kuratibu tu vitu kama hivi vikaenda vizuri ni kwa sababu ya good management. Good management. Mliona wakati anatoa taarifa ya shule, nilikuwa najaribu kuangalia kama ana sehemu ambaye ameandika, lakini everything that has been spoken has been created automatically from the brain of the head of the school. Congratulations. Yeah. Kwa sababu mtu kama huyu anaweza akawa ni kiongozi mzuri kwa sababu he know in and out kuhusu shule yake, si ndio eh? Haya, la mwisho, discipline. Discipline. Pale nimesikiliza meneja, kuna muda sijui nilikuwa najisikiaje. Kuna watoto walikuwa na kwenye debate yao walipokuwa wanasema katika hizi traditional education lazima awepo mwalimu anayekusimamia wewe, anakupa quiz, anafanyaje, usipofanya unapigwa, unafanyaje, unafanyaje. Lakini Mungu anawaambia, akaambia hivi, hapana, it's not a reason. The reason ni wewe mwenyewe kujicontrol automatically, si ndio? Na ndio yuko hivyo, si ndio eh? Ili tuweze kufaulu vizuri, tuwe na discipline nzuri na Mungu atatubariki. Basi baada ya kuzungumza kwa marefu sana, naombeni kuhitimisha kwa kusema nawapenda wote.
Tumpongeze tena. Labda nichukue nafasi kumwomba pia atuambie jina lake. Na mimi mwenyewe nilikuwa silijui, ndio maana sikutaja wakati namkaribisha.
Asante sana. Jina langu naitwa Mwalimu Loishok Sagoran Moleli. Hilo la kwanza najua litawasumbua kidogo. Loishoki kwa maana ya kwamba mimi kwa mama ni zawadi, ndio maana neno la Kimasai Loishoki, yani aliyepewa.
Masai.
Mimi ni Mmasai, nimetoka Arusha. Mimi pia ni mwalimu mkuu shule ya msingi Kibaigwa, napatikana hapa. Najua wengi ni wanafunzi wangu wa muda mrefu kidogo waliopita kwa kule Mlali na kwa hapa pia. Lakini pia nimekuja kwa niaba ya mratibu elimu kata. Kwa hiyo karibuni Kibaigwa, tuijenge Kibaigwa, tuijenge Ukombwa. Karibuni sana.
Tumpongeze tena kwa nguvu kabisa. Tunashukuru kwa uhakika huo na ushirikiano huo ambao basi wizara inatupa na uwakilishi wake. Na mkuu wa shule yuko vizuri. Huyu mkuu wa shule wakati tunachukua hii shule ndiye aliyekuwa mkuu wa shule. Kama mfahamu sawa sawa 2000 nafikiri 2019 basi au na 20. Kwa hiyo tulimkuta hapa, anaifahamu kweli ulivyosema hii shule. Hongera sana mkuu. Umepongezwa na uongozi wa shule. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni rasmi ambaye pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya shule. Karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Maiki imepunguza sauti lakini inafanya vizuri. Asante, nikushukuru sana padri ambaye ni meneja wa Shukuru afisa elimu kata kwa niaba ya afisa elimu kata ya Kibaigwa, mkuu wa shule wa hapa Christopher na wakuu wa shule hizi za Ifakara na hiyo. Niwashukuru walimu wote ambao mmetoka maeneo mengine na wa hapa Christopher. Niwashukuru sana wanafunzi wote wa shule zote tatu. Niwashukuru wafanyakazi wa maeneo mbalimbali katika shule zetu. Niwashukuru waandishi wa habari kwa ajili ya kupeleka ujumbe huu kwa watu wengine ambao hawakuweza kushiriki hii leo hapa. Kwa namna pekee sana niwashukuru wote ambao tumeshiriki katika bonanza hili. Nikushukuru meneja pamoja na mkuu wa shule kwa kunialika niwe mojawapo kwenye kundi hili, hasa ndugu zetu nao watawa ambao mnasimamia watoto wetu kwa malezi, mmenialika nami niwe mojawapo katika bonanza hili la leo. Yote ambayo nitazungumza, najua wenzangu mengi wamezungumza. Nikushukuru sana meneja. Hii shule inamilikiwa na kanisa, lakini mkuu kabisa pale ni Baba Askofu Mkuu na askofu msaidizi katika Jimbo Kuu la Dodoma, lakini yeye ndo anasimamia mambo mengi yote yanayofanyika katika shule zetu. Haya yote yanayofanyika ni maono ya mtu. Kwenye mahubiri yake amesema mengi, lakini unapofanya jambo lolote lile ambalo watu wengine wafuate, lazima lianze na mtu mmoja. Sasa haya yanayofanyika, kwanza mtu mmoja afikiri na aone, amshirikishe mwingine liweze kufanyika. Haya mengi yako kwenye ratiba. Ratiba yake kuona shule zake zinafanya vizuri, shule zetu zinafanya vizuri, anashirikisha uongozi wa pande zote. Mimi leo ninapokuwa ni mwenyekiti wa bodi ya shule hii ya Christopher, ni mwakilishi wa wazazi. Watoto wote ambao tuko hapa shuleni, sisi kama bodi ndio wawakilishi wao ambao tunakuja hapa shuleni kila wakati. Uongozi wa bodi unataka kuitangaza shule ionekane na isikike, iwe vizuri kwa yale yote ambayo tutawatangazia katika matangazo yetu. Lakini haya yanayofanyika ndani ya shule sasa, wakati huu ambao tumepanga katika mipango hii, naamini mnaisimamia. Pale kwenye mahubiri baba alisema, ukitaka kuheshimika fanya kazi. Watu wengi tunakosa heshima kwa kutokufanya kazi. Sasa kazi gani? Yale unayojipangia lazima uyatekeleze. Sasa hiyo ndio kazi mojawapo katika maisha. Watu huwa tunashindwa kujipangia mambo na kuyatekeleza. Lakini nikupongeze sana meneja, mengi unayopanga unatekeleza. Hiyo ndio kazi. Shule zetu zitaenda vizuri. Tumpongeze sana kwa makofi. Kwenye usimamizi wote huu kutoka Baba Askofu Mkuu, mwakilishi wake meneja, sisi bodi, walimu, tunaowapigania sana ni wanafunzi. Yaani tunapokuja hapa, hayo yote walioyaweka tunawasaidia wanafunzi wafikie malengo yao. Sasa utafikeje malengo yako? Kwenye makundi ambayo leo tumewakilisha hapa, inaonyesha tumetoa watu wenye nafasi nzuri, good performance. Yaani unaonekana ulikotoka Clara, umepewa nafasi ya kuja hapa kwa ajili ya nafasi yako uliyoipata shuleni. Ndio maana leo umekuja kuwakilisha katika hilo kundi lako. Hawa Christopher tumewachukua wote kwa sababu ni eneo tulilofanyia hili jukumu kubwa la bonanza. Sasa niwaombe tu, tunafanya haya kwa ajili ya kuwasimamia ninyi muweze kufanikiwa. Lakini kubwa zaidi, tunapokuja hapa Christopher, wengi wanaona Christopher ni sehemu ya mwisho, mtu ukipata maksi za chini utaenda Christopher. Hapana, tutoe hiyo dhana ya kuwa ukipata maksi za chini utakuwa Christopher. Mwaka huu, mwaka 2024, hili ndio darasa letu la kwanza tangu shule ichukuliwe na kanisa. Yaani form 4 ya mwaka 2024 ndio ya kwanza. Sasa naamini waliokuwa wanafikiria ya kuwa nikishindwa Pio, nikishindwa sijui Clara, nitapelekwa kule, sio napelekwa kuja kupewa adhabu. Hapana, ndio maana tumekuja kwa umoja wetu, kuja kuonekana sisi ni wamoja. Ukiwa Christopher, wewe ni wa Father Ndechihilo. Ukiwa Clara ni wa Father Ndechihilo. Ukiwa Pio ndio hivyo hivyo. Usije ukaona kama hapa unapewa adhabu. Hakuna adhabu yoyote. Leo naongea na ninyi, mmekuja kwa makundi yenu kwa ajili ya nafasi zenu. Lakini siku nyingine tutaongea haya kwa wote wote ambao shule itakuja hapa kwa shule zetu zote tatu. Tutafanya tena Lingine nafikiri baba atasema, ambaye ni meneja, sio la mwisho hili. Tutakutana tena shule zote tatu, lakini kwa shule nzima, sio tena kwa nafasi ya shule moja au watu wale wachache wachache. Niwapongeze sana walimu wangu kwa umoja wenu. Hapa Christopher imetolewa taarifa ya kuwa sasa tuko vizuri. Niwashukuru sana kwa umoja huo, kwa kushirikishana, hasa mkuu wa shule. Endelea kuwashirikisha wenzako yale yote yanayohusiana na mambo ya shule. Angekuwepo mkuu wa shule ya Clara na Pio, niwaambie haya, ili shule yetu iende vizuri, management mshikamane, tusiwe na makundi, shule zetu zitaenda vizuri. Sisi tunatoa huduma kama shule naamini, lakini tunafanya na biashara ili shule zetu zisikwame, ziendelee. Sasa tutakapoleta makundi na shule zetu zikakwama, tumekwamisha walio wengi watakaokuwa wanatakiwa kuikuta hii shule. Kwa siku ya leo nawapongeza sana, lakini yale yote yaliyofanyika hapa, na mimi afisa elimu kata uliyekuja, siku nyingine tutaita walimu wako kama tutafanyia Kibaigwa. Kuna sekondari ziko tatu zile za serikali, sasa nne na ile ya kule Kibaigwa Girls. Tutawaita hapa tuwe tunashiriki nao waone tunachokifanya, tusijifungie ndani peke yetu. Tutawaita waje waone na wasikie, waone watoto wetu ambao tunafanya wanatoka kwenye maeneo hayo hayo wanakuja kufanya nini. Wazazi wanachokitoa wanataka kupata kitu kutoka kwao, nao waone ya kuwa wanachokifanya na sisi tunachokifanya tunafanana. Lakini ili kupata elimu iliyo bora lazima igharimikiwe. Siku hiyo nitawapongeza sana wazazi na watu wengine tunaosimamia jambo la elimu. Lakini nisiwe na maneno mengi sana. Naamini kitu chochote kile kikiwa kizuri, kama nilivyosema, kinasimamiwa. Mkuu wa shule, meneja wetu, walimu wetu na wafanyakazi wote, tuwe wamoja, tuisimamie shule yetu, tuzisimamie shule zetu ili ziendelee kufanya vizuri kwa yale yote ambayo tumejipangia. Naamini siku nyingine tutakapokutana tuwe tunapongezana kwa mambo mazuri yaliyofanyika. Kwa kusema, nawashukuruni sana kwa mambo yote yaliyofanyika, nawapongeza sana. Tuendelee kuongeza bidii ili tunapofikia mwishoni mwa mwaka kwa kufanya mitihani yetu ya mwaka tufanye vizuri zaidi. Ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne zionekane ni shule za kanisa, kwa sababu tuna wenzetu wa Mtakatifu Francisco wa Asizi ambao wako pale Komba, ambao nao wanatokana na kanisa Katoliki. Lakini hawa ambao tunafanya hapa, tunafanya kazi ya hizi sekondari tatu ambazo zinasimamia moja kwa moja na Baba Askofu Mkuu, lakini zote zinafanya vizuri. Tuwe wa kwanza kwa kuonesha ya kuwa sisi sio sawa na wengine, sio kwa kuwadharau, ila kwa kufanya vizuri kwa umoja wetu. Kwa kusema, nawashukuruni sana na watakia siku njema, hasa kwa wanafunzi masomo mema, muendelee kupambana. Na walimu wangu muendelee kuwafundisha watoto kwa juhudi kubwa zaidi, ya kuwa usije kaangalia kuwa sijapata kitu chochote. Kama management, kama manager atatimiza wajibu wake wote unaohusiana na kuendeleza hizi shule zetu. Kama bodi tutasimamia haki ili kila mmoja haki yake aipate. Kwa kusema, nashukuru sana na watakia siku njema. Tumsifu Yesu Kristo.